السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان من يومنا hadha ila يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، baada ya kumhimidi anastahiki kuhimidiwa pekee naye ni Allah tabaraka wa taala, vile vile kumswalia na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma huu naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na yale yote aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na kukaa mbali na yale yote aliyotuharamishia na kutukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unwani ya khutba yetu ya leo inatuambia akhlaqul bai'ul muslim, tabia au mambo ambayo yanayomlazimu kushikamana nayo yule mfanya biashara wa Kiislamu. Ukiwa unafanya biashara kwa namna moja ama mbili, biashara kubwa, biashara ndogo, biashara ya kila siku au biashara ya muda, popote itakapokuwa, maadamu ni ulimwengu ambao hakuna mwanadamu anaweza kujitosheleza peke yake, ni lazima huyo anunue na huyo mwingine afanye nini? Auze. Na kama tunavyojua maashara almuslimin, ya kwamba dini yetu ni dini ambayo imejengwa kwa tabia nzuri. Ndio sema mwenye kusema faman zadaka fil akhlaqi fakad zadaka fid din, yoyote atakayekushinda kwa tabia basi huyo amekushinda katika dini. Yani hata kama mtu haswali sana lakini tabia zake ni mzuri zaidi kukuliko wewe, basi huyu ni bora zaidi kukuliko wewe. Na ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na akaambiwa, ya Rasulullah, jana usiku kuna mwanamke aliyekufa. Mwanamke huyo alikuwa kwamba alikuwa akifunga, akiswali, akisimama usiku, akisoma Qur'ani, walakin kana tuudhi jaraha, lakini alikuwa hana tabia nzuri. Tabia yake moja mbaya zaidi ilikuwa kimuudhi jirani yake. Mtume akasema la khaira fiha innaha fi nar, mtu huyo au mwanamke huyo hana khairi, na mwanamke kama huyo ni wa motoni. Unaona, swala, saumu zote, lakini kwa sababu ya nini? Tabia yake ni mbovu, kawa sababu kuingia motoni. Akaletwa tena habari, akaambia Rasulullah, kuna mwanamke mwingine alikufa, ilikuwa swala zake ni kwa uchache sana, ibada zake ni kwa uchache sana, si mtu mwenye ibada nyingi, lakini ilikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri. Mtume sala innaha fil janna, huyo yuko peponi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tabia. Ndio Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni hakika si vinginevyo nimetumilizwa kwa sababu ya kukamilisha tabia njema. Tabia njema ndiyo Uislamu. Ndio Sayyidina Umar akawa anasema ud'u nnasa wa antum samituna wa qalu wa kayfa dhalika faqal bi akhlaqikum, walinganieni watu, waiteni watu katika Uislamu ili hali hamutumii maneno yoyote, hamuzungumzi chochote, kimya kimya, lakini mnafanya dawa. Wakamuuliza wa kaifa dhalika, itawezekana vipi tuwalinganie watu katika Uislamu bila kuzungumza chochote? Sayyidina Umar akasema bi akhlaqikum, kwa tabia zenu. Alipoulizwa Sayyidina Aisha, kaifa kana khuluqu Rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume? Akasema kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni tabia ya Quran, yani kile ambacho kwamba Allah anakitaka yakifanya na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakitaki hakifanyi. Kwa hivyo maashara almuslimin, Tabia njema ina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Tabia njema ndiyo Uislamu, si kwamba ina nafasi kubwa, ndiyo Uislamu. Swali utakavyoswali, na ikiwa hauna tabia njema, basi wewe ni wa motoni. Kwa hivyo maashara almuslimin, leo tutaangalia mambo ambayo kwa mfanya wa biashara, na kwa sababu wengi wetu sisi walillahi alhamdu katika zama kama hizi au katika wakati kama huu ni watu ambao kwamba ni wafanya biashara, basi kuna tabia ambazo kwamba twafaa tujipambe nazo zaidi kuliko mwingine yeyote, hasatan tukiwa vile sisi ni Waislamu. Tabia ya kwanza maashara almuslimin, ulama wanatuambia ni alhirsu ala alkasbi alhalali, ni alhirsu ala kasbi alhalali, kujitahidi kufanya nini? Kujitahidi na kufanya bidii katika kufanya biashara kwako. Fanya biashara au jitahidi katika kuuza kwako na kununua kwako, kitakachoingia mfukoni mwako au kitakachoingia katika akaunti yako iwe ni halali yako, kwa sababu ndi ulimwengu ambao kwamba watu hawajali kula halali wala kula haramu, unaona ni sawa sawa tu. Lakini sisi kama Waislamu au kama wafanyabiashara wa Kiislamu twafaa tujitahidi katika kufanya biashara zetu, na kile kinachoingia kiwe ni kitu ambacho kwamba ni cha halali. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa, ayul kasbin atyab, ni tumo gani zuri, ni biashara gani mzuri? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au akasema ni kitu gani kizuri ambacho kwamba kiingie katika mikononi mwako? Mtume akasema ni amalu rajuli biyadihi, mtu kufanya biashara kwa mkono wake. Na hapa kuna maana mbili kama ulama wanavyotueleza. Maana ya kwanza ni kwamba ikiwa wafanya biashara yako mwenyewe, hii ni bora zaidi, kwa sababu umetuma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Nabii Daud alayhi salatu wasalam kwamba yeye ilikuwa akila kupitia kazi ya mkono ambayo kwamba ilikuwa akiifanya. Hii ni ya kwanza, yaani ufanye kazi yako mwenyewe. Tafsiri ya pili, ikiwa hata kama umeajiriwa ni kwa sababu ni nguvu zako unatumia, kwa sababu ni elimu yako, ni wakati wako. Kwa hivyo kile unachokipata kinakuwa ni kama ni chako. Lakini bora zaidi na hapo kwamba ulama wanaoipendekeza zaidi ni kwamba kila mtu ajitahidi kuweza kuwa na biashara yake yeye mwenyewe bila kuajiriwa. Ikiwa hauna budi ni sawa, lakini ukiwa na biashara yako ni bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni tumo gani bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mtu kufanya kwa mkono wake, kwa tafsiri zote mbili. Wa kullu bai'in mabrur, na kila bei iliyoswihi au iliyokubalika, ambapo kwamba ulama wanasema huwa albay'u alladhi laysa fihi haram, ni bei ambayo kwamba ndani yake hakuna kitu chochote cha haramu. Kwa hivyo maasara almuslimin, ni ujitahidi wewe kama mfanyabiashara, wewe ambaye kwamba unayejishughulisha, jitahidi kile unachojishughulisha nacho. Hata iwezekana unachojishughulisha nacho ikawa ni cha halali, lakini kwa namna unavyofanya ukawa unafanya kwa njia ambayo kwamba si ya sawa. Na hapa ndio tunaambiwa au ulama wanapotuambia kwamba kuna kitu kinachoitwa ilmul hal. Kuna kitu kinachoitwa ilmul hal. Ilmul hal ni kuwa na elimu kwa kila ambacho kwamba unachokifanya, na hapa si sunna, ni wajibu kujua. Ikiwa wewe ni mfanya biashara, ni lazima ujue ni kwa namna gani nikiuza itakuwa yafaa, ni kwa namna gani nikiuza itakuwa ni haramu. Mathalan, kuna makosa yanafanyika sana, watu wawili wanazungumza, wanakubaliana katika biashara, katika kuzungumza, mmoja pale kando anamwambia ah, wachana naye huyo, kuja huku tuzungumze, njoo mimi yatakufanya ngapi? 1000. Ah, njoo mimi nitakufanyia 800. Na bado watu wanafanya nini? Wanaendelea kuzungumza na kukubaliana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni haramu mtu kuuza juu ya bei ya mwingine. Yaani kiwa watu wawili wanazungumza hawajafikishana mwisho, mwache azungumze, Wameshindwa kuelewana, kama basi njoo mimi nitakuzia. Hayo ni masala mengine, lakini bado wanaendelea kuzungumza naye, ukamwita hii, utakapouza na ukila umekula haramu. Lakini wangapi leo wanafanya hata habari hawana. Kwa hivyo maashara almuslimin, kwa njia fupi kabisa ni tujitahidi ile biashara yetu tutakayoifanya ifanye biashara ambayo itakayokuwa inayomridhisha Allah tabaraka wa taala, kitakachoingia mfukoni kiwe ni cha halali, kwa sababu madhara yake ni haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu jasadin, mwili wowote wa binadamu yoyote, nabatat min suhtin, iliyomea, yani nyama yoyote iliyomea katika mwili wa binadamu, iliyomea katika njia ambayo kwamba ni ya haramu, fannaru aula bihi, basi moto ndio mashukio yake. La ilaha illa Allah. Mathalan, umeenda ukachukua kitu ambacho kwamba unajua kabisa kwamba hichi kitu ni kibaya, lakini kwa sababu huu ni mjinga haelewi. Au mathalan unaweza kukuta watu wanauza baadhi za vitu wakichukua stika za kampuni fulani wakaiweka pale, wakidaisha kwamba hii ni ya kampuni fulani, na ili hali anajua kabisa anachokifanya. Sawa, kile atakachokipata baada ya kukiuza itakuwa ni haramu, na utakachokila na ikawa ni sababu ya kuongezeka kitu katika mwili wako, hakuna kitu kitakachosafisha nyama kama hiyo isipokuwa ni moto wa Jahannam. Umekaa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 au mpaka saa 2 au mpaka saa 12 asubuhi, kisha siku ya Kiyama unakwenda kutoa motoni, na wewe ukiona kwamba hiki unachokifanya ni cha sawa sawa. Kwa hivyo tujitahidini maashara almuslimin, ya kwamba tusijaribu kutia chochote ambacho kwamba kitu kina mushkili katika biashara zetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, itakuja kufikia wakati katika wanadamu, itakuja kufika zama kwa wanadamu, la yubali almar'u bima akhadha almal, itafika wakati itakuwa mtu hajali mali ameyapata kwa njia gani, yeye bora apate tu, hatojali nimechukua wapi, nimeuzaje, nimenunuaje, nimenunua kwa nani. Kuna watu kazi yao ni kununua vitu vao kwa nani? Kwa wizi tu. Kazi yake yeye amekaa tu amesubiri tu, anasubiri tu, haya pesa ngapi? Pesa fulani, haya chukua basi. Leo naona msikiti huu viatu hapa, nitaonekana naenda msikiti mwingine, na ana mtu wake ambaye kwamba anafanya nini, anampelekea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakuja kufika zama kwa wanadamu watu watakuwa hawajali mali wameyapata kwa njia gani, hajali amin halali am amin harami, yani hajali kwamba haya mali nimeyapata katika njia halali au nimeyapata katika njia ya haramu. Kwa hivyo maashara muslimin, wale ambao kwamba wanaoshughulika na biashara ya aina yoyote ile itakayokuwa, jaribu sana kujishughulisha kitakachoingia katika mfukoni mwako kiwe kimeingia katika njia ambayo kwamba ni halali. Jambo la pili katika mambo ambayo kwamba sisi kama wafanya biashara au kama wafanya biashara wa Kiislamu twafaa tujipambe nayo ni asidqu, ukweli katika biashara zetu. Na tunamaanisha nini katika ukweli katika biashara zetu? Fayakunu albai'u sadiqan ma'al mushtarina, awe yule mwenye kuuza ni mkweli kwa wale wanaonunua. Awe mkweli vipi? Fi wasfi silatihi, awe ni mkweli katika kuieleza ile bidhaa yake. Kwa mfano, fala yurawijuha wa yaghri almushtarina biha bil awsaf alkadhiba an jawdatiha. Usiwahi katika maisha yako mtu atakapokuja kununua na una bidhaa yako ukaanza kuipatia sifa ile bidhaa yako, sifa ambayo kwamba haiko. Mathalan, ukamwambia bana, hii imetengenezwa nchi fulani, hii haya makulima, huu mchele umetoka katika nchi fulani, hichi kitu kina uwezo kukaa miaka fulani, sawa, na mengineo yanayofanana kama hayo, ili kusudi tu upate kumvutia ule mwenye kununua apate kufanya nini? Apate kununua. Na ili hali waliyadhu billahi min dhalika, wajua kabisa kwamba haya neno yasema ni ya urongo, wajua kabisa, wajua hii kitu imetengenezwa Nairobi na hii haichukui muda, sawa, material yake si origi, ni feki, najua kabisa. Mmoja alikuwa akiniambia sema ameenda kwenye duka kaulizia marashi fulani hivi, Marashi mazuri, pesa gani? Kamwambia mathalan 200. Asema akivuka duka la pili anauliza marashi yale yale yako vile vile, pesa ngapi? Akamwambia ni 1500. Ah, 1500. Mimi nimeacha kule kwa 200 nimeona ni ghali, wao za 1500. Akamwambia haya marashi ni aina mbili. Akamtolea, akamwambia umeona kuna aina hii hata mimi pia nauza 200 na kuna aina hii ambayo kwamba ndio origin yake, hii ndio inauzwa pesa ngapi? 1500. Kwa hivyo wewe pia mueleze ule mwenye kununua bana kwamba hii iko type mbili, kuna origin yake, kuna number 1 na kuna number 2, ili mwenye kununua anunue yujue yununua nini, kuliko kumdanganya na kwambia basi nimeenda duka fulani 700. Ah, wale si ni wizi bwana wale. Wewe sisi tulikwambia bwana hapa sisi ni special, na unajua kabisa kwamba unafanya nini, unamdanganya mtu kama yule. Jitahidi sana, zungumza kweli, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokubarikia katika biashara yako. Bara bin Azib radhiallahu anhuma anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka ila al-Baqi, faqal, kisha Mtume akasema ya ma'shara tujar, enyi wafanya biashara, inna tajira, hakika wafanya biashara, inna tujara, hakika wafanya biashara, yuhsharuna yawma alqiyama fujara, watafufuliwa siku ya kiyama wakiwa ni mijitu miovu kabisa, mijitu mibaya. Watakaofufuliwa siku ya kiyama ni wafanya biashara. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa man ittaqa, isipokuwa atakayemwogopa Allah katika biashara yake, wa barra wa sadaqa, na akafanya sawa sawa na akawa ni mkweli katika biashara yake, huyo atasalimika. Lakini wafanya biashara wengi ndio warongo kwa sababu ya kutaka kitu chake kienda. Zungumza kweli, qulil haqa wa in kana murra. Sasa simama na kweli, utaona ni namna gani ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala atakubarikia katika biashara yako. Ndio hata ukisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kupenda kuapa katika biashara, akisema ya kwamba kuapa katika biashara itatembeza biashara yako. Muumini atakapokuja na ukamwambia na ukamwapia wallahi, na si kwamba waapa urongo, waapa ukweli kabisa kwamba hii kitu imetoka sehemu fulani na ni kweli imetoka sehemu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah atajalia ile biashara yako itafanya nini? Itatembea. Lakini kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha baraka katika biashara yako. Na kila mara tunawaambia maana ya kuondosha baraka katika biashara yako au katika mali yako au katika kitu chako ni kwamba utakapokaa baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, kwamba mimi kila mwezi napata pesa fulani na mpaka sasa nimefanya nini, utakuta hakuna kitu umefanya. Hii ndio maana ya kuondosha nini? Ya kuondosha. Ina maana gani biashara hiyo? Mpaka mwenyewe unajiuliza, mimi nahangaika tu, nasumbuka na hakuna kitu nafanya, hakuna cha maana mpaka sasa nilichokifanya. Mwangalie yule mwalimu wa madarasa anaelipa pesa kidogo, lakini amefanya moja, mbili, tatu. Kwa nini mimi ambaye kwamba nina biashara, nina pesa zaidi yake sijafanya kitu? Ni kwa sababu Allah ameondosha baraka katika biashara yako. Kwa hivyo maashara almuslimin, tusimameni na ukweli katika, au tujipambeni na sifa ya ukweli katika biashara zetu. Usijali hasara, wacha hasara ya hapa duniani ni rahisi kuliko hasara ile ambayo kwamba tutakayokwenda kuipata siku ya Kiyama. Jambo lingine ambalo kwamba tafaa tujipambe sisi kama wafanya biashara wa Kiislamu ni al-amana, uaminifu. Jitahidi sana wewe kama mfanya biashara, usiwahi kula mali ya aina yoyote au kufanya biashara ya aina yoyote ambayo kwamba itakayokuwa ni ya kinyume na sheria ama ni ya ghish, ya udanganyifu. Ndio maana ya uaminifu ambao kwamba hapa uliokusudiwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Wala yahillu limuslimin, haifai, si halali kwa Muislamu, baa min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Maana kwa mwaminifu kwamba bana, mimi nakuuzia hii kanzu na wewe uliona kuna mahali fulani ilichomeka, labda huku ndani ndani, mahali ambapo kwamba mtu hawezi kuona kwa haraka, bwana, mimi nakuuzia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu ni ndugu na si halali, haifai kwa Muislamu kumuuzia Muislamu mwenzake kitu chochote ambacho kwamba kina ila, kina kasoro kile kitu, isipokuwa umweleze.
Kuna mtu anaweza kabisa, anajua kabisa, umehakikisha viatu viko sawa, viko sawa. Akitoka nje akivivaa vimetoka, ambia hiyo ni shauri yako, mimi si nilikuuzia, si ulivyoona viko sawa sawa, na unajua kabisa kwamba hizi viatu vilikuwa vimetoka kitambo. Hii ni khiana hii, na hakuna mahali utakwenda, ubarikiwi, Allah atakuharibia maisha yako, utashangaa. Kwa hivyo tujitahidini sana maashara muslimin kuwa waaminifu katika kuuza kwetu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali Muislamu kumuuzia Muislamu mwenzake kitu ambacho kwamba yuwakijua kina illa na asimbainishie ile illa. Kuwa mkweli, mwambie hiki kina illa fulani, ningelikuuzia pesa fulani, lakini kwa sababu lina tatizo fulani nitakuuzia kwa pesa fulani. Umeridhika fabiha, haukuridhika niachie kitu changu. Huu ndio Uislamu na huu ndio ubinadamu. Vile vile katika mambo ambayo kwamba ni katika uaminifu ni kutomdanganya mtu. Kama vile ambavyo kwamba utaona wauzaji makaa, mara nyingi napiga mfano huu, ndio mfano uko hai sana. Chukua makaa yale makubwa makubwa, ataweka mwanzo, atakuwa zile chenga chenga hapo kwamba za waka dakika moja tuzishamalizika, kisha kwa jivu atazijaza chini, kisha huko juu na pambizoni ana vile namna atakapofanya, ataweka makaa makubwa makubwa. Ukishika hivi unashika mashallah, makaa ya maana, kwa tena makaa yametoka mahali fulani haya, ukanunua, kumbe amekufanyia udanganyifu katika biashara yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja ala sabratin ta'amin fa adkhala yadahu fiha fanalat asabi'ahu balalan faqala ma hadha ya sahibu ta'am qala asabathu as-samaa ya rasulullah qala afala ja'altahu fawqa at-ta'am kay yarahu an-nas. Kisha Mtume akamwambia man ghasha falaysa minna. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita, mtu alikuwa akiuza nafaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotia mkono yule bwana, alipotoa akakuta kwamba ule mkono wake una maji maji, inamaanisha kwamba kile chakula cha chini kimefanya nini? Kimeingia maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini hiki kilichoingia maji usikieke juu, ili wenye kununua watakapokuja waone kwamba hiki kina maji, mtu ajue, atachagua, atanunua ama atafanya nini? Wewe umeweka kile kikavu juu cha maji, umekiweka chini, akienda baada ya muda fulani kitafanya nini? Si kitaoza kile chakula. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghasha falaysa minni, yoyote atakayefanya udanganyifu katika jambo lolote lile, basi usi katika sisi. Kwa hivyo maashara muslimin, tujitahidini kuwa waaminifu katika biashara zetu. Usijali hasara. Hii hasara dunia ni hasara ndogo sana, lakini kuna hasara kubwa zaidi utakayoipata katika sakaratul maut, utakaipata katika kabri, na utakaipata katika uwanja wa mahshar, na baada hapo utakwenda kutupwa ndani ya moto kwa sababu ya vishilingi vitatu na vinne ambapo kwamba hukutaka upate hasara katika hunu ulimwengu. Vile vile katika tabia ambayo kwamba twafaa tujipambe nazo sisi kama wafanya wa biashara Waislamu ni as-samahatu fil bai'i washira, kuwa walaini katika kuuza na kununua. Na maana yake as-samaha ni as-suhulatu wat-taysir wal-bu'du 'anil khusumati wa su'il muamalati. Yani tujitahidini sana kiwa wewe ni mfanya biashara wa aina yote, usiwe ni mtu ni ghalidhul qalbi, mtu moyo wako mpaka mtu anaogopa, duka lile hasiwezi ingia, ni nani yuko pale, fulani yuko, hapana, mimi siwezi enda hapo kwa sababu jamaa na mdomo sana. Utafikiri alianza kuumbwa mdomo kisha ndo akaumbwa kiwiliwili. Madamu kama fulani yuko, mimi siwezi enda. Utasikia mwanzo mtu anauliza kabisa, nani yuko dukani? Ni fulani. Ah, basi wacha tutakutana baadaye, sasa siwezi kuja. Haifai Muislamu au mfanya biashara wa Kiislamu awe na tabia kama hizo, mpaka mtu akawa anaogopa, ana hofu ya kuingia katika duka lako kwa sababu ya mdomo ulionao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu rajulan samahan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mwenyezi Mungu amrahamu. Dua hii dua inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amrahamu, yani Mwenyezi Mungu amsikitikie yeyote, rajulan, mtu yeyote, samahan, ambaye kwamba ni mtu mlaini, idha baa, atakapo utaka nini ndugu yangu, wasemaje, una pesa ngapi? Ah, ni kweli ningelikuzia, lakini kwangu pia itakuwa ni hasara. Wallahi ingelikuwa si hasara ningelikuzia ndugu yangu, lakini utanisamea. Kuna mtu anayekataa pesa, lakini pesa gani hiyo? Hapana, nenda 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 nenda, kwa nafikiri mimi nakota hii ni mali. Usi binadamu wala si Uislamu. Zungumza naye vizuri, mweleze Kweli bwana, basi mpaka mtu labda alikuwa nazo afanya ugumu, lakini kwa ile maneno, si ndio? Tunaona basi sawa, kweli ndugu yangu nimekuelewa, basi wacha niende hapa nje niangalie nimpige jamaa simu. Kumbe alikuwa anao pesa, lakini anakudanganya, kisha anarudi tena, basi sawa, nimeongezewa pesa, wacha nipatie hiyo kitu, kwa sababu ile lugha uliyomuongelesha. Hivi ndivyo Muislamu ambapo kwamba anapotakikana, na ukiwa hivi ina maana wewe uko na dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juzi nakumbuka hapo mjini tu nimeingia kwenye duka fulani, sitaki kulitaja. Kuna madam amekuja pale anataka unga, nakumbuka hivi. Akasa kuzungumza kwake ni kama alizungumza unga wa kilo moja bonde katoni moja lile, lakini ule mwenye kumtolea naye pia akamtolea ile katoni moja ya kilo kilo, ile katoni moja kilo kilo. Nikamwambia hapana, mimi sikutaka hii, mimi nimetaka ile kilo mbili. Yule kijana alikuwa anauza ni kijana, kuna bosi yuko huko kwenye duka na kuna kijana. Ndio wewe umesema kilo moja, akaanza kumpigia makelele. Yule bosi akamwambia kijana, taratibu bwana, nyamaza, nenda akamchukulia. Mimi niko hapo, akaenda akamchukulia, akampatia yule madam, akaenda zake. Alikuwa ni msichana. Kisha yule bosi wake akamuuliza yule kijana, haya, umeenda umemchukulia, umempatia, umepungua wapi? Sijui umenielewa. Umeenda au umekuwa mlaini? Ah, lakini bwana mimi naambia kilo moja, mimi nina hakika. Mwambie ni sawa, lakini huyu ni customer wetu, sasa atarudi tena. Sasa ukimwambia maneno mabaya atarudi tena kweli? Haya, umeenda, yule bosi akamwambia hata ungelipiga kelele kisha mwisho ungelifanya nini? Si lazima ungelembadilishia. Sasa ya nini kelele zote hizo? Kama ungelikuwa umembadilisha kuanzia mwanzo, singelikuwa imekuwa mambo rahisi kabisa. Mara nyingine jifundishe kuwa mpole. Nikiwa hapo namsikia wote walikuwa ni Waislamu. Hapa jifundishe mara nyingine kuwa mpole, jifundishe mambo mengine kwamba hata huko sikia umesahau. Ni kama yule bwana mmoja alikuwa dukani, akaja mwanamke akanunua kitu. Aliponyosha mkono hivi kwa bahati mbaya akatoa upepo, yani akapiga shuzi. Yule msichana akababaika sana. Unajua mwanamke kupiga sawa kutoa upepo mbele ya mwanamume ni aibu tena, hasa mtu ajnabii, mtu amjuane. Akaona da, hii ni aibu sasa hii. Basi akamwambia, akamuuliza wataka? Akamwambia nataka sukari. Yule mwanamke kayomwambia kwa mfano nataka sukari. Sasa huyu mwanaume alijua kwamba huyu amenisikia, amejua kwamba nimemsikia na ameona aibu, acha nimuoneshe kwamba sikumsikia. Mwambie nataka sukari. Mwambie wasema? Yomuuliza wasema? Mwambie nataka sukari. Nini? Usongea mbele kidogo, nataka sukari. Oh, sukari. Umeona? Na yeye asifanya nini? Yosikia vizuri kabisa, lakini alijifanya kama hakufanya nini? Kama hapo. Hivyo ndio tunavyotakikana mara nyingine. Hata mtu amekwambia mshenzi, hata mara nyingine ni mwalimu kwa madarasa, kwa klasi, utasikia mwingine huyu mwalimu pumbavu huyu. Wasema nani pumbavu? Hebu hapana. Kuna vitu vingine unajifanya kama kusikia na maisha yafanye nini? Na maisha yasonge. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea dua wale wafanyabiashara ambao kwamba wana lugha mzuri. Si kwamba ni lugha za kibiashara, ndio Uislamu unavyotutaka tuwe ni watu walaini wakati utakapokuwa. Sasa mtu anakuambia nalipa renti bwana, nalipa stima bwana, nalipa account bwana. Wewe kipesa chako nenda nenda naongea. Hapana. Maneno mengi yote ni ya nini? Kama iwezekana muuzie, haiwezekani mueleze kwa lugha nzuri na afanye nini na aende. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatutaka sisi wenye kufanya biashara tujipambe na tabia ya maneno mazuri katika biashara zetu. Vile vile pia katika tabia ambazo kwamba twafaa tujipambe nazo kama wafanya biashara ni husnul jiwar, ujirani mwema. Ujirani mwema si katika manyumba tu peke yake, si katika kuishi tu peke yake, hasha wakala, hata katika biashara pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, kaa na jirani yako vizuri. Someni masahaba radhiallahu anhu wardhao walikuwa vipi? Walikuwa wana ada wao kama Waarabu kwamba wakifungua maduka wanaweka viti pale nje, kila duka, kila duka, kila duka, kila duka. Mtu akiuza, yani mwanzo kufungua duka tu anaweka kitu pale nje, inaonyesha kwamba huyu mtu hajafanya nini, hajauza kabisa. Mtu atakapouza, hata kama ni kitu kimoja, hata kama ni shilingi 5, anafanya nini? Anaondosha kile kitu, anafanya nini? Anakiweka ndani. Mtu anajua kwamba huyu ashafanya nini? Ashauza. Kwa hivyo ikiwa labda yeye ashauza, alhamdulillah, amepiga jicho hivi akaangalia kwamba fulani hajauza kabisa, anamwambia kweli bwana, hiki kitu ninacho, lakini ningelikuomba nenda kanunue kwa yule ndugu yangu pale. Tunaweza kweli sisi hivyo? Salala. Hata kwa bahati mbaya, hata kwa bali wengi hapo, ingia uone kama utaweza kununua. Wana midomo hao, na labda ni walaini hata kukuliko wewe, lakini hivi ndivyo tunavyoishi.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatutaka tuwe na husnul jiwar hata katika biashara. Tujitahidini sana kukaa vizuri sisi hapo kwamba maduka yetu, na hii ni akhiru zaman. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akieleza katika alama ambazo kwamba zitakazoonesha kwamba kiyama kimekithiri, kiyama kimekurubia, ni kathratul aswaq ama ni takarubul aswaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kiyama hakitosimama mpaka kuwe na takarubul aswaq. Duka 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 duka, wote wanauza vitu vimoja. Hii ni miongoni mwa katika alama min alamati saa, ni miongoni katika alama miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hivyo ukimwona kuna jirani yako pale anauza kitu kama kile kile, usianze kunyongeka, nitauza vipi mimi, biashara yangu itaendaje, kweli itanuliwa? Hapana, hiyo riziki iko kwa nani? Iko kwa Allah tabaraka wa taala. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Shekhe, riziki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuruzuka hata uwe vipi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba riziki ya binadamu inamfuata binadamu zaidi hata ya ajali yake. Nishawatolea kile kisa cha yule kijana aliposema kwamba mimi sili, haya hauli, si ndio? Sawa, kapanda juu ya mti na akachana na chakula, wenzake akamwachia, wakaenda zao. Walipokwenda wakapita watu wale wenye kupita, walipotaka kula sema subirini, chakula kiko moto hiki, hii ni mtego. Ukiangalia angalia, ukiangalia juu kama yule kijana ngamba teremka. Kijana akateremka akula, anambia sili, akatandikwa tiwa mboko, kisha akafunguliwa mdomo na akalishwa kwa nguvu. Kijana akacheka. Sema kwa nini? Asema kweli nimeamini. Kama riziki yako ni riziki yako, utakula na mboko utakula. Angalia nimekula chakula na wapo. Una wasiwasi gani na riziki wewe? Una wasiwasi gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku chungu ambaye kwamba ni mweusi katika giza leusi, tena yuko katika jiwe leusi katika usiku wa giza, lakini Allah Tabaraka Taala yuwajua kwamba kuna mja wangu kwa mahali fulani nataka kufanya nini. Itakuwa wewe ambaye kwamba uko kujua katika ulimwengu na mwangaza wa jua unakupiga, una wasiwasi gani na riziki? Riziki yako utaipata ile ile. Riziki yako ilishaandikwa ndani ya tumbo la mamako kabla hujazaliwa. Kwa hivyo tuweni walaini, tuweni wepesi, tusiwe ni watu ambao kwamba hawana maana kwa jirani wenzao kwa sababu tu ya biashara. Jambo la mwisho tukimalizia, na ni mengi, ni alqanaa. Alqanaa, kuwa na qanaa, kuwa na kutosheka. Wataka kupata tu wewe, kama tunavyosema kila mara, wataka kupata tu wewe, hujali mwenzako akose, lakini bora upate wewe. Hujali mwenzako aharibikiwe, lakini bora upate wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa alghina bikathrati al-a'rab au laysa alghina bikathrati al-amwal, innama alghina ghina an-nafs. Utajiri si utajiri wa kuwa na vitu, utajiri si utajiri wa kuwa na pesa nyingi, lakini utajiri wa kikweli ni utajiri wa nini? Wa moyo. Yafaa moyo wako utaratibishe, uiambie ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa asil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Iambie pole pole baba, pole pole nafsi yangu, hii papatiko la ulimwengu ile hali itakusaidia kitu, utakula ile ile riziki yako tu. Mbio nyingi, janja janja nyingi, ulaghai mwingi, mambo ni mengi, hayatakusaidia. Kwa hivyo tujifundisheni kuweza kuwa na kukinai katika biashara zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Qad aflaha man aslama, amefaulu yule ambaye kwamba alibahatikiwa akaingia katika Uislamu, walillahi alhamd. Waruzika kafafa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku. Kisha wakannaahu Allahu bima ata, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinaisha kwa kila alicho nacho. Na mimi naridhika na hichi hichi kijiduka changu tu hichi ambapo kwamba hata mtu wa pili hawezi kuingia, ni mimi peke yangu. Alhamdulillah, ndio Mungu alofanya nini alichonipa. Si kwamba una kijiduka hapo kwamba uingia peke yako, watataka duka lenye kuingia watu 10. Kwa nini mimi nina kijiduka hichi mwenzangu? Wallahi utakufa na maradhi shekh, utakufa na maradhi ya hasad, utakufa na maradhi ya pressure, utakuwa na depression kila mara, huna raha, huonekana huna furaha, kwa sababu hukuridhika na kile ambacho kwamba ulicho nacho. Kwa hivyo inshallah sisi kama wafanya biashara wa Kiislamu tujipambeni na haya na mengineo ambayo kwamba yatakayomridhisha Allah tabaraka wa taala katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku riziki ambayo kwamba ni ya halali. Allah atubarikie katika biashara zetu, atuondoshee kila changamoto ambazo kwamba tuko nazo, na wale hawana kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kazi za khairi, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.